Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Innocent Bashungwa amesema serikali imesikia kilio cha watumiaji wa barabara kuu ya Tanzam kutokea Ruaha Mbuyuni, hususan eneo la Mlima Kitonga lenye urefu wa kilomita 7.6 na inakwenda kutoa suluhisho, ambapo tayari wataalamu wamewasilisha mapendekezo ya muda mfupi na muda mrefu ambayo yanafanyiwa kazi na serikali. Eneo hilo la Mlima Kitonga ambalo limekuwa kero kubwa kwa watumiaji wa barabara kutokana na kuwepo kwa mlima mkali na kusababisha foleni kwa muda mrefu pamoja na ajali za magari. Sasa serikali inakwenda kuipanua kwa gharama ya shilingi bilioni 6.478 ikiwa ni makadirio ya utekelezaji wake katika mpango wa muda mfupi. Bashungwa amesema hayo mkoani Iringa wakati alipofika eneo hilo na kupata taarifa ya wataalamu kutoka wakala wa barabara, yaani TANROADS, mara baada ya kukamilisha usanifu na upanuzi wa Mlima Kitonga ili kuimarisha usalama kwa watumiaji wa barabara hiyo.
Mheshimiwa Rais aliponiapisha kumsaidia katika jukumu la waziri wa ujenzi, kwa upande wa mkoa wa Iringa, pamoja na maagizo aliyonipa kuyafanyia kazi mara moja, ilikuwepo hili swala la kero kubwa ya Wanairinga wa Tanzania pamoja na nchi za jirani ambazo tunafanya nazo biashara ya mlima wa Kitonga. Tumepoteza ndugu zetu hapa kupitia ajali, mali zimeharibika, lakini muda mwingi umepotezwa kwa sababu ya ukorofi na changamoto zilizopo kwenye mlima huu. Kwa mara baada ya kuniapisha Septemba 30, Mheshimiwa Rais aliniagiza tutafute suluhisho la muda mfupi ili kuondoa kero hii, lakini pia tumpelekee suluhisho la muda mrefu. Na ndio maana kama alivyosema meneja wa mkoa wa TANROADS, mkandarasi alisaini tarehe 3 mwezi wa 10, yani siku 3 baada ya kuapishwa. Kwa uzito na maelekezo makali ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, tulifanya kazi usiku na mchana kuhakikisha tunampata mhandisi mshauri wa kuingia mkataba ili kazi ya usanifu, upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa suluhisho la muda mrefu ianze mara moja, lakini tukafanya kazi usiku na mchana kupata suluhisho ili la muda mfupi. Kwa hiyo mimi baada ya ziara hii, kazi yangu ni kumpelekea ripoti Mheshimiwa Rais na gharama hizi ambazo tumezitaja. Suluhisho la muda mfupi kama alivyosema meneja wa TANROADS ya bilioni 6 milioni 478 laki 1 elfu 36 na 562. Kwa hiyo ndugu wanahabari, Mheshimiwa Rais kama nilivyosema anajua kero hii ya mlima huu, athari kwenye kupoteza maisha, vifo hapa, mali za wananchi na kupoteza muda mwingi. Sasa kwa maagizo yake tumefanya tathmini, tunampelekea ripoti ili tuweze kupata maelekezo yake zaidi. Kwa hiyo kwenye kilugha chetu wanasema stay tuned baada ya ziara hii. Mheshimiwa Rais ni mtu wa vitendo, ni mtu makini, alitaka apate tathmini ya changamoto ili aweze kuipatia mwarobaini.
Tuko katika eneo la mlima Kitonga. Huu mlima wa Kitonga uko kilomita 47 mpaka kilomita 54.6 kutoka Ruaha Mbuyuni. Mlima huu uko katika barabara ya Tanzam.
Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali. Usisahau kusubscribe, like, comment pamoja na kushare. Langu jina Deborah Munisi. Taarifa hii imeandaliwa na Emmanuel Charles.